Tunaposimama ya nabii salamu alaika, ya rasuli salamu alaika, tunampa mtume wetu salamu. Salamu mtume anazisikia yuko Madina, anajua sasa hivi pale Kigamboni kuna watu wananipa salamu muda huu, na yeye mtume anaturudishia salamu. Lakini sisi tunasema ya Rabbi salamu alaika, watu wengine wanachati, wengine basi itikieni, ah, huyu shehe bwana naye amalizi tuondoke. Shekhe, ubwabwa kusaidii kitu, kimaliza unakwenda toilet unaumwaga. Baada ya kumwaga wewe unatengeneza kaburi lako nini? Maandalizi makubwa, andaa kaburi. Kaburi ni gumu, hakuna kitu kigumu siku ya kwanza kuingia katika mwanandani. Unaiandaa vipi wewe Muislamu? Hii siku ni adhimu sana, lakini tuondoke na nukta adhimu. Sisi tuko hapa katika Maulid, lazima tumsherehekee Mtume kwa mapenzi na mahaba, ili tuingie mapenzi na mahaba. Tunazisoma aya nyingi, hadithi nyingi, maaya kibao, lakini tuondoke na kitu kimoja tu. Tunasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ukizama ndani kielimu, si tu katika hali ya kamba, pia sisi walimu, maustadhi, mashehe tushikamane.